Muuza baa, mimi muuza ubanda. Hivi kuna hata siku moja mimi nilikuta baa? Ipo siku ambayo nilikuta mimi nipo ubanda?
Hata mwenyewe sielewi bla zangu kupata na kitu gani mimi. Ndio kama mimi yangu ya kwanza nitakukia maneno haya.
Sikia Jay, familia yako mimi hainitaki. Kwa hiyo kama hainitaki, naomba tafuta mwanamke mwingine ambaye atakayompeleka kwa kaka yako watamkubali, lakini sio mimi. Niache!
Leo basi.
Jay, nilipodhalilika panatosha, naomba achana na mimi.
Mima.
Nilipodhalilika panatosha, naomba achana na mimi.
Mima.
Dada. Samahani. Naona uko hai hai vipi wapi?
Nenda kwenye pointi kakaangu, sina muda wa kupoteza kukaa hapa.
Sawa. Mwanangu, kwa kweli tulipopishana hapa, mimi moyo wangu kusema kweli nimeshtuka ghafla. Yaani maanisha matokeo yako kuingia ndani ya moyo wangu.
Kakaangu, ndo kwanza nimeona hapa napita, umeniita oo, nakupenda. Haya,
Mimi nilivyokuwa naomba kama utanielewa, nikubalie, kubali kuufungua moyo wako, niingie ndani ya nafsi yako kama ulivyoingia mimi ndani ya nafsi yangu.
Sawa, nimekuelewa. Kuna kingine labda?
Ni haraka sana, sidhani kama tutayamaliza mengi. Mimi nilichokuwa naomba nigie pwani zako, namaanisha nini, ili mradi tuwasiliane vizuri, ili tuyamalize ambayo ya kutaka kuongea kati ya mimi na wewe. Kuna mengine ambayo ni ya faragha.
Kaka, hapa nilipo sina simu, sina daftari, sina peni.
Sawa. Mimi napokaa, umeona hii njia, unanyosha moja kwa moja, unakutana na nyumba ya kwanza, unakutana na nyumba ya pili, unakunja kona, unaingia kushoto, mbele nyumba unakutana nayo ndo napokaa mimi.
Kaka, na maelezo hivi kona kona nyingi. Kwani sasa usingeingia tu kwenye pointi ya msingi hapo kwamba njoo nyumbani, au sio?
Sasa
Basi sawa, nimekuelewa. Saa ngapi, muda gani?
Ah, muda wowote utakapoona wewe kwa kweli sahihi, mimi utanikuta, kwa sababu mara nyingi sana mimi nakuwaga niko nyumbani.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Poa. Poa mtoto.
Haya, kwa heri.
Ya pili.
Mbona kwa hapo mwenyewe?
Unajua ndo maeneo yangu haya.
Yaani nimezunguka kuanzia jana, tangu jana kuko na kutafuta. Kwanza kinachokifanya kwanza kiache. Cha kwanza ndo ambacho kitu ambacho sikitaki. Alafu ndio nakifanya. Mimi nimekuja nataka kuongea na wewe kuhusu jambo la kuja nyumbani kujitambulisha. Nadhani si mnanielewa nikiongea hivyo, kwa sababu kaka yangu juzi katoka kumtambulisha mpenzi wake, na mimi kila siku nafanya kazi ya kusema mpenzi wako hivi mama, na hizo tabia zako kwanza uache. Cha kwanza hiyo tabia yako ya kuwakabakaba watu, hiyo tabia yako ya kuvutavuta masigara ovyo. Hivi hujui kama sigara zina madhara?
Hebu ngoja kwanza. Unajua mambo ya mimi na wewe sawa fresh. Sasa haya mambo mengine kwenye starehe kuharibiana simu maana yake nini?
Mimi unaniuzi hayo mambo yako hiyo.
Kwa nini nikanyagia au vipi?
Sio hivyo. Zama, mimi nakupenda. Na hata hivyo mimi natafuta mchumba mwingine kutokana na wewe mambo yako unaoyafanya. Kuja nyumbani utaki. Mambo yako ndo kama hivi kukaa kama mimi nafanya kazi ya kukutafuta. Hivi jua kama naumia mwenzi, nakupenda Zama.
Ila sasa hilo swala sio kusema si kunipeleka kwenu si nini, mimi naanzia wapi? Yaani naanzaje sasa yani?
Mimi inabidi nije nyumbani pajitambulishe, wakufahamu nyumbani, mambo mengine yaendelee. Mimi nahitaji kuwa na wewe Zama. Hivyo tu.
Poa sio swala yani. Naanzaje anzaje yani kuja kwenu nani?
Unaanzaje vipi? Mimi ndio ninayekupeleka, lakini mimi ndio nitakaye kutambulisha. Mbona kaka Bunda mimi alimtambulisha mpenzi wake? Unaanzaje vipi?
Sasa mpangilie au vipi? Wewe kanyaga. Mimi damida mimi natimba.
Ila na wewe mambo yako punguza. Niahidi basi.
Wewe ndoa hofu.
Sawa.
Sasa hapa cha kukupangilia au vipi? Mimi nitachia mawili wote huko.
Sawa, ila
Unajua au vipi? Ya uzito basi. Au poa basi. Sawa.
Zama nakupenda, Zama nakupenda sana. Zama I love you so much. Ah, Zama I love you. I love you. Zama nakupenda sana. Zama nakupenda sana. Zama I love you so much.
Starehe za watu hizi sasa hizi eti kwani hapo kwenye mbele ya starehe. Ulizo.
Kiota penda panda mama ashara roposa makaratasi nakupenda uwe wangu mashani.
Umeridhika na kiasi cha pesa nilichokugaia?
Nimeridhika nacho na asante sana. Hivi zote za kwangu hizi? Zote za kwangu hizi. Asante. Kwaheri. Haya, baadaye basi.
Kiota penda panda mama ashara roposa makaratasi nakupenda uwe wangu mashani.
Bwana, yaani mimi kwa kweli hapa sielewi kabisa, yaani sipo vizuri kabisa eh? Yaani na siku ya pili sijalala nyumbani, na hii yote ni kwamba mke wangu kashanipiga marufuku nisikanyage nyumbani kama sina chochote kitu, na hapa sina hata senti mfukoni. Afanyeje? Ila nikaja kugundua kwamba kuna mtu ambaye aliniahidi kwamba atanisaidia K2, acha mimi niende eh? Na bahati nzuri kama tumekutana, huo ndio msaada wangu.
Sawa ndugu yangu, nimekusikia na kweli mimi ndiye ambaye mtu nilikuahidi nitakusaidia. Kwa nyumbani nina baba yangu ambaye ana kazi nyingi sana ambayo yeye anahusiana nazo. Na imani kabisa kama utaenda ana uwezo wa kukusaidia.
Kwa kweli itakuwa vizuri. Nitashukuru sana.
Sawa, kama unaweza kwenda sasa hivi ni sawa, kama utasema baadaye, kesho, ni wewe sasa.
Tuondoke.
Twende.
Nazozipitia nahangaika, nachokipata bado.
Nimechoka mimi.
Ndugu yangu, ukaniutia mtoto tangu jana, ndugu yangu, nikajua lazima mara moja unarudi. Usiku kucha njaa anisumbua, kulala silali ndugu wangu. Imekuwaje shoga yangu?
Wewe acha tu. Lakini wewe unanilaumu. Unalaumu mwenyewe hapo. Wewe ndio unaniambia mimi nipate mwanaume nipate hela. Sasa
Sawa, mimi ndio nilokuambia shoga yangu. Lakini sijakwambia ndio kalale. Mimi naenda kumjibu nini?
Lakini unanilaumu bure hapo.
Kulaumu sio kwa staili hiyo shoga yangu. Nimekwambia nenda mara moja urudi. Shoga yangu usiku kucha mtoto ananisumbua mimi. Eh?
Basi aishe na wewe. Kunichamba hiyo vipi sasa? Si nimepata hela.
Sikuchambi ndugu yangu, nakwambia sio vizuri.
Ah, sawa nimekuelewa.
Haya shoga yangu, mimi naishia hapa. Mtoto
Wewe tena haraka hiyo, hata mazungumzo bado. Sikiza sasa nikwambie Mai. Hey, hela ya moto. Yule bwana tangu nilivyoingia hashuki. Unajua? Kama hela nenda kutafuta vile, nimeshindwa.
Na leo kwamba pesa inapatikana kiurahisi ni nani? Huo ndio utafutaji wa pesa shoga yangu. Upo. Sio maisha unaoishi wewe, lafu lafu ueleweki. Ah, shoga yangu wewe unajua ni mzuri. Shepu unayo, sura unayo, kakaangu tu anakufuja. Shoga yangu hiyo ndio kazi kutokutafuta madanga. Madanga ndio ushapata. Kazi ngumu. Eh? Kazi ngumu, kuna kazi rahisi hapa duniani. Shoga yangu pambana. Upo.
Basi mimi ukianza kuongea tena naomba
Mungu mwanangu. Nimechoka mwenzangu, nina usingizi hapa.
Nenda kalale.
Shilingi ngapi?
Wewe tena nikwambie kesi nilichokipata ili iweje? Udogo sikupi. Naenda zangu nyumbani na kununua chakula nile.
Sasa ndugu yangu mimi nina shida.
Kakako kwa king'ang'a. Haya bwana, poa.
Eti mwanangu ulilia? Silia, umesikia?
Ah, dada.
Oh, karibuni.
Asante, asante, asante.
Ama njoo kaa hapa juu. Kaa tu. Karibuni.
Asante, asante.
Niambie.
Safi. Mbona kutoka nikasema mimi sijui damu mbona mata mkutano damu kwa kutembea.
Na wewe naye, mbona nipo? Sijatoka kokote leo.
Hata mimi si nimeona nimekukuta. Sasa dada, mimi tuliongea kuhusu swala rafiki yangu ambaye kwamba ana shida sana. Ehe. Sasa bado mimi nimekutana naye nikamwambia kwa nini. Ehe, rafiki yangu ni hapa ambaye nimekuja naye.
Ah, okay. Ndio yule uliniambia.
Eh, ni yule ambaye nikuelekeza shida.
Sawa. Unaitwa nani?
Huyu anaitwa Madalanzi.
Sawa. Madalanzi mdogo wangu. Unataka uwe kama mimi?
Ndio dada yangu.
Sawa, mimi nitakusaidia. Madalanzi.
No.
Utajiri una mambo makubwa. Utajiri una changamoto. Je, utaweza?
Dadangu, kwa hali inayopitia mimi nipo tayari kwa vyovyote vile, tajitahidi, yaani nipo tayari kwa chochote kile dadangu. Mimi naweza kunani kuweza hivi vitu ambavyo viko mbele yangu.
Sawa, kama utaweza, mimi nitakusaidia. Sawa mdogo wangu, mimi nitasaidia. Tuombe Mungu.
Ah, dada, mimi kusema hapo nishukuru Mungu kwa kumpokea rafiki yangu. Maana kwa nawaza hivi yangu atampokea rafiki yangu. Sasa umempokea.
Hapo haina shida dada.
Hamna shida, kwani nikuangushe mdogo wangu?
Mimi nakupenda hapo dadangu. Sasa dada, sisi wetu nje kwa kidogo upepo. Mambo mengine ataendelea baadaye.
Basi sawa. Mimi nipo na buzibuzi hapa.
Baadaye kidogo nje tukatembee tembee kidogo.
Haya poa basi, mimi nipo ndani hapa. Haya.
Kwa ugumu wa maisha nahisi kuliweza. Amaye atulia, ndoa inakuwa, umeolewa, ivumilia.
Ina maana vijana wanaume alijarudi. Hajui mkewe anakula nini, hajui mtoto anakula nini. Kashaenda kudanga. Sasa hivi tutaonyeshana. Yeye anapita kulia, mimi napita kushoto. Tutakutana huko huko. Na wewe mtoto usiwe na akili kama za baba yako.
Wapate choche cha kutwa mzima. We mama, dende tulia, tulia, huyo mwana we
Mganga, mimi nimekuja, nimemleta mdogo wangu, ana matatizo, kwa hiyo nataka umsaidie kama ulivyonisaidia mimi.
Ataweza?
Kwa nilivyoongea naye amesema anaweza.
Kijana, ni kweli alivyozungumza?
Ndio nitaweza.
Mimi nakusikia na nakuelewa, lakini nikwambie kitu kimoja. Kwa umri wako, nyinyi vijana mnakuwa mnatamani sana mali, lakini mnakuwa mkipewa masharti mnakuwa gumu kutekeleza. Kwa hiyo nakupa tahadhari, masharti tutakayokupa itabidi uyatekeleze kama yanavyotakiwa. Endapo utavunja masharti, itakuwa umeharibu kila kitu. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Unamwona aliyokuleta yeye amekwenda vizuri, unamwona maisha yake yalivyo, kwa sababu ya masharti amezingatia. Kwa hiyo sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa. Kuna masharti nitakupatia, lakini uyatekeleze, na dawa nitakupa za kwenda kutumia. Chonde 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 chonde, kijana, usikiuke masharti ukavunja. Kijana, nakupa dawa, sawa?
Sawa.
Nakupa dawa na masharti nitakupa jinsi ya kwenda kutekeleza, sawa?
Sawa.
Muda wa siku 7. Sijui unaelewa kijana?
Ndio nakuelewa.
Muda wa siku 7. Lakini usiwe na haraka, nitakueleza, subiri. Kila nakupa utakwenda kutumia muda wa siku 7, sawa? Umeelewa eh? Hii muda wa siku 7 utakwenda kutumia, lakini unatumia katika chumba cha peke yake.
Shari zito ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha nahisi kuliweza. Shari zito ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha nahisi kuliweza.
Shari zetu ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha naisi kulieza. Shari zito ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha naisi kulieza.